Nipo na shabiki wa timu ya Singida. Hongera kwanza kwa kuwahi hapa mapema.
E bwana, asante sana.
Wanafahamu kwa jina gani wewe?
E bwana, kwa jina wananifahamu Dafi Nyandekwa, shabiki namba 1 Singida Fountain Gate.
Bwana, siku ya leo ni siku yenu wana Singida.
Ndio.
Kwanza siku ya leo unaizungumziaje ukiwa kama shabiki?
E bwana, siku ya leo kwanza kama wana Singida tumefurahi sana, maana leo tumesema tuendi kazini, leo ni sherehe kwetu wana Singida, maana Tanzania nzima leo wanatazama Singida kuna jambo gani.
Tunacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya AS Vita kutoka kule Kongo. AS Vita ni kipimo sahihi kwenu kuelekea katika ligi?
AS Vita ni timu kubwa, ni kipimo sahihi kwa klabu yetu ya Singida Fountain Gate kwa sababu kuna majembe tuliona cha usajili ambaye wanakuja kutambulishwa leo. Ni kipimo tosha, maana ukisema upanganiwe na timu zingine bado ndogo, kwa FC Vita ni sawa.
Siku ya leo itaendana na kutambulisha wachezaji ambao timu yenu ya Singida imewasajili. Wewe unazungumziaje?
Mimi kwanza na uhakika tunaenda kuletea wachezaji wazuri, kwa sababu mpaka sasa hivi Tanzania hii hamna wanajua kwamba Singida amesajili wachezaji gani. Ni watu wenye siri, wameficha mambo yao. Kwa leo wana Singida wote walioko karibu basi wasogee wajionee wenyewe, wao wa kwanza kutambua mchezaji gani katangazwa ili akamtambue yeye.
Wewe unatamani kumuona mchezaji gani ambaye una wish kumuona aje Singida?
Kuna wachezaji wengi lakini sasa ndio siri sasa timu sasa hapo ndo tuna ujanja, ibidi tutukae tutulie tujionee wenyewe hapa dakika 90 zile ndio tutasema Singida wameleta mtu gani, tutatambua wote kwa pamoja.
Singida mmekuwa mna machachari mengi sana endapo mnakuwa mnacheza, lakini hampati matokeo dhidi ya timu kubwa Simba, Young Africans. Kunani?
Hiyo ilikuwa ni habari ya mchezo. Kuna sasa hivi unajua tumebadilika. Hii sasa hivi sio Singida Big Stars, sasa hivi ni Big Singida Fountain Gate. Kwa hiyo imekuja kivingine. Kwa hiyo wale wanategemea kwamba kuna matokeo wanapataga uwanjani wasitegemee safari hii ipo. Safari hii baba atakufa mtu liti hapa.
Ah?
Hiyo si cha kuuliza. Utaona misumari itakayoshushwa hapa, uje kuiona nchi ndio utaiona kwa mara ya kwanza Singida inatua hapa.
Msemaji wenu Masanza anasema kwamba leo kuna big surprise sana hapa tutaiona.
Ni sahihi. Yaani hajakosea. Ndio maana hata sisi wana Singida tumekuja mapema, tumeacha kazi zetu kuja kuangalia surprise ya Singida. Mpaka mimi mwenyewe waga najua jua habari lakini sijajua mpaka sasa hivi wachezaji gani wameletwa Singida.
Molson ni nini?
Morrison hapana.
Mpanda mpira Singida.
Kwenye mpira yupo mwingine utakuja kumuona, achana na Morrison, yuko mashine nyingine utakuja kuiona leo.
Unazungumzia, waambie, zungumza na mashabiki wa timu ya Singida ambao wanatamani kuja hapa kuja kutazama siku yenu ya leo.
E bwana, mimi niongea kwanza shabiki wa Singida, leo msibaki kuhadisiwa nyumbani. Njooni uwanjani, njooni mjionee wenyewe. Ile angalau hata mchezaji wa kwanza anayetambulishwa hapa basi utasema na mimi nilikuwepo pale uwanja wa Liti, nilikuwa shuhuda. Tusibaki nyumbani leo, tutoke wote tuje nyumbani, tuje uwanja wa Liti pale Stadium Singida.
Shakula picha hapa selfie na wanao washikaji.
Yaani hapa imetisha baba, hatari sana.
Sawa, niko na shabiki mwingine hapa wa timu ya Singida, mapema amewasili kuja kutazama siku yao ya Singida Day ambayo rasmi muda huu watu ndo wanakuwa wanaanza kuingia ingia hapa. Inakuwaje?
E bwana, shwari ni aje ma?
Uko vizuri?
Kama kawa baba.
Wewe kwa jina gani kwanza?
E bwana, naitwa Ayubu Ismaili Mtinda.
Mapema tumewasili hapa.
Kama kawa MT hapa.
Wewe umekuja kumtazama nani siku yenu?
E bwana, siku ya leo ndio Singida Big Day, ni siku ya wanasingida, ni siku ya kupata furaha wanasingida wote. Kilichonileta hapa hasa hamasa ya kuja kuona wachezaji wapya walioletwa ndio kilichonileta uwanjani.
Sawa, mnacheza mechi na AS Vita, wababe hawa kutoka nchini Kongo.
Sawa, hawa walikuwa wababe, sio wababe sasa hivi. AS Vita ya zamani tulikuwa tunaijua na sasa hivi iko low sana, haiwezi kashindana na Fountain Gate ya sasa. Ni timu ya kisasa kabisa. Kwa hiyo tunatarajia mazuri tutakayoyaonesha leo, na wachezaji wapya wataonesha viwango, lazima waoneshe viwango ili wapate namba, si ndio bana? Uhakika mbona
Mtaamudu AS Vita?
sana tu.
Wamesema kwamba leo hapa hapa wanawafunga.
Hawawezi wakatufunga Singida bwana. Singida tumejipanga, tuko fresh, tunawakilisha nchi. Hapa tunawakilisha Tanzania. Ukitoka Singida ni Singida jina tu, ila tunawakilisha Tanzania na Kongo inacheza hapa leo.
Wanasema kwamba mashabiki wa Singida Fountain Gate kama vile wana bendera mbili hivi. Wanakuwa Simba, wanakuwa Yanga. Hii kauli imekaaje?
Hapana, ilikuwa mwanzo kabla timu hazijaanza kuonekana ndio ilikuwa kuna usimba na uyanga ndani ya timu moja. Lakini sasa hivi tunasimama Singida Fountain Gate kama Singida, hatuna noma, yani tunajitegemea wenyewe.
Leo kuna surprise kubwa hapa, huenda tukaiona. Masanza amesema hivyo, afisa habari wenu wa Singida.
Sahihi. Kama walivyosema ni kwamba kuna surprise, ndio maana surprise haijawekwa hadharani. Tunasubiri kuja kuona hiyo surprise ni nini na kipi kinachoendelea.
Tushaiona sisi wanasema Morrison.
Morrison tunasikia kwenye magazeti na nini, lakini sio rasmi, ndio maana wamesema surprise. Maana surprise ni kwamba kuja kushtukiza kitu. Hiki hapa ndo tunakiona kweli, tunaamini yupo.
Vipi akija hapa Morrison?
Uhakika mbona? Ni mchezaji mzuri ambaye tunamjua anafanya kitu kizuri, na ukizingatia uwezo wake ni wa international, kwa hiyo sio mbaya, akiwepo kwetu sio mbaya.
Ana vituko yule lakini.
Vituko vile sio mbaya kwa timu yetu, tuna nidhamu na nini, nafikiri atafuata protocol zote kama kawaida mbona.
Singida mtaviweza vituko vya Morrison huku? Kuna baridi, upepo kibao, jamaa tulii yule unajua.
Jamaa tulii, lakini hapa ndo kafika, hapa ndo kwa wala kuku za kienyeji, kila kitu mafuta alizeti, tutamkosha yule kijana.
Sawa, tumalize ngapi leo hapa AS Vita nalala?
Wanakula Chadema wale.
Ngapi Chadema?
Yaani wanakula mbili kavu wale.
Du.
Hawaogopi, yani wale mbili kavu hapa wanaumia.
Baadaye nikikufuata hapa mkiwa mshakula chuma AS Vita tukimbiane mzee wangu.
Hatukimbiani, uhakika wewe mwenyewe utashuhudia kitakachoendelea hapa, ndo unyama mwingi mbona.
Sawa.
Bwana.